Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameashiria uwezekano wa kurejeshwa kwa marupurupu ya wabunge yaliyofutiliwa mbali na tume ya mishahara SRC. Spika Wetangula akizungumza alipofungua mkutano wa mafunzo ya wabunge amesema kuwa tayari wamefanya mazungumzo na tume hiyo kuhusu masuala tatanishi ya marupurupu pamoja na ruzuku.
Before we finish this induction workshop, I'll be able to make several pronouncements on your privileges.
Matamshi ya Spika Moses Wetangula yalionekana kuwachangamsha wabunge waliokuwa wakisubiri kwa hamu na gamu kujua hatima yao, kwani tume ya mishahara SRC ilikuwa imechapisha kwenye gazeti rasmi kuwa marupurupu wanayozoa wabunge katika vikao vyao yafutiliwe mbali.
We live incrementally. We don't live by reduction. Nobody in their right frame of mind will interfere with your car allowances, with your mileage reimbursements, and with your mortgage and everything else that you have been having, because that is your entitlement. And as your speaker, I'll ensure that we engage positively, and we have advised SRC that they are not frustrators but facilitators of members of parliament to do their work well.
Spika Wetangula aliyefanya kikao cha faragha na mwenyekiti wa SRC Lynn Mengich pamoja na wawakilishi wa tume hiyo mapema asubuhi, akisema haikuwa haki kuwapokonya wabunge kile alichodai ni haki yao.
A member of parliament in your constituency, you are a funeral undertaker, you are a midwife, you are an extension officer in farming, you are a vet, you are a counselor on social issues. You literally do everything. And above all, you are also the local ATM. Yes. So my leadership will ensure that we facilitate you to discharge some of these unexpected demands from the public.
SRC ilikuwa imeshikilia kuwa wabunge hawafai kupokea marupurupu hayo, kwani wabunge walikuwa wanatekeleza majukumu yao na kuwa tayari walikuwa wanapata mshahara.
I've been to Canada, people who represent those territories in Australia. They are facilitated to represent their people. In Kenya, it's one size fits all. So we must have some equitable approach where we make sure that members are facilitated to do their work.
Katika mahojiano na wanahabari baadaye, Wetangula alisema kuondolewa kwa marupurupu hayo huenda kukalemaza huduma kwa wananchi waliowachagua viongozi hao, kwani maeneo yote hayatakuwa sawa.
And it's simple things like the engine rating of cars that members use. You know, a member of parliament who represents North Horr, for example, that constituency is bigger than the former Central, Nyanza and Western provinces put together. You surely don't expect a member of that constituency to be constrained in the manner he serves his people, some who live about 100 kilometers apart.
Tume ya SRC inatarajiwa kuhudhuria kikao hicho cha mafunzo Jumatano na kuweka wazi uamuzi ulioafikiwa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.